Kitabu cha Zaburi ya 107 na ya 108. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro, ninakukaribisha katika furaha kubwa tuweze kuungana wote ili tuweze kusoma Biblia na kuweza kuelewa na kukua kiroho. Kama ndiyo unatupata leo au umekuwa ukitufuatilia kila wakati na ungetamani vitabu hivi uendelee kuvisoma kila saa, tembelea kwenye ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Huko utakutana na vitabu vyote vya Biblia na utavisoma muda wowote unaotaka. Kwa upande wa YouTube, kama haujawahi kusubscribe, hakikisha una subscribe. Kama haujawahi kufollow na kulike, hakikisha una ufollow ukurasa wetu ili kila wakati upate vitabu hivi kipindi tu tunapokuwekea. Karibuni tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa kutupa hii fursa na wakati wa kwenda kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu utusimamie, utuwezeshe kuweza kusoma na utuwezeshe kuweza kuimarika. Tunaomba ee Bwana utukinge na kila hatari za yule mwovu. Neema yako Mungu itusimamie, ili kwa neno lako tupate kutiwa muhuri wa uzima, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu hiki cha Zaburi ile ya 107 na ya 108, ambapo katika Zaburi ya 107 tutaangalia juu ya Mungu amuokoa mtu katika kila taabu, na katika Zaburi ya 108 tutaangalia wimbo wa asubuhi na sala ya taifa. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 107. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivyo waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, akayainua juu mawimbi yake. Wapanda mbinguni, watelemka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba, ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtukuze katika kusanyiko la watu, na wamhimidi katika baraza ya wazee. Amegeuza mito ikawa jangwa, na chemchemi za maji zikawa nchi ya kiu. Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi, kwa sababu ya ubaya wao walioikaa. Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji, na nchi kavu ikawa chemchemi ya maji.
Maana amewakalisha huko wenye njaa, nao wametengeneza mji wa kukaa. Wakapanda mbegu katika mashamba, na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake. Naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Kisha wakapungua na kudhilika, kwa kuonewa na mabaya na huzuni. Akawamwagia wakuu dharau, na kuwazungusha katika nyika isiyo na njia. Akamweka mhitaji juu mbali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo. Wanyofu wa moyo wataona na kufurahi, na uovu wa kila namna utajifumba kinywa. Aliye na hekima na ayaangalie hayo, na wazitafakari fadhili za Bwana. Zaburi ya 108. Ee Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, naam, kwa utukufu wangu. Amka, kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Ili wapenzi wako waopolewe. Uokoe kwa mkono wako wa kuume, uniitikie. Mungu amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia. Nitaigawanya Shekemu, nitalipima bonde la Sukothi. Gileadi ni yangu, Manase ni yangu, na Efraimu ni nguvu ya kichwa changu. Yuda ni fimbo yangu ya kifalme, Moabu ni bakuli langu la kunawia. Nitamtupia Edomu kiatu changu, na kumpigia Filisti kelele za vita. Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakayeniongoza hata Edomu? Ee Mungu, si wewe uliyetutupa? Wala, Ee Mungu, hutoki na majeshi yetu? Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.